Ili aweze kwenda kwenye timu kubwa kama sio nje ya nchi au kama sio kucheza timu ya taifa. Anasubiriwa hapa kapteni wa timu ya Azam FC Frank Domayo, na wanakutana na Kigi. Wote kwa pamoja walishawahi kucheza Yanga, lakini kila mmoja baada ya hapo katafuta maisha mengine. Kigi akiwa yupo Ndanda sasa na Frank Domayo yeye yuko Azam FC. Ni marafiki wameshacheza pamoja kwenye timu ya taifa, hali kadhalika walikuwepo. Mwamuzi Athman Lazi kutoka Morogoro, yeye ndo anakuwa na jukumu la kusimamia sheria zote 17 na kanuni zake. Hussein Jav mkongwe akitokea Mtibwa, amecheza Yanga akarudi Mtibwa tena, lakini kwa sasa yuko Ndanda akiongoza mashambulizi. Jana wa Ndanda wakitakiana kila laheri na benchi lao la ufundi. Hiki ni kikosi cha Azam FC ambacho mabadiliko kutegemea na mchezo wa mwisho aliocheza, anaonekana ni kwa dada akianza Frank Domayo, hali kadhalika na Salum Abubakar Shioboy, lakini wengine wote ni wale wale ambao walianza kule Bulawayo. Kwa upande wa kikosi cha Ndanda kina mabadiliko makubwa ni kile kile tu, Omari akianza mbele kule pamoja na Hussein Javu, kama ilivyo ada, mara nyingi wenyewe ndio wanakuwa kule mbele kuongoza mashambulizi. Kocha Etienne Ndairagije akiwa na kibarua cha kuhakikisha kwamba Azam wanafanya vizuri msimu huu na kupata matokeo ambayo yatawasababisha kurudi kwenye mechi za kimataifa. Donald Ndombo Ngoma hakikisha uko sawa sawa. Kocha wa timu ya Ndanda Malale akiwa anahakikisha na yeye kidogo anapiga dua za hapa na pale kabla mchezo, kwa sababu ameshacheza michezo minne na ana alama 3 peke yake kwenye mechi 4, akipoteza mmoja dhidi ya Namungo na kutoka sare michezo mitatu. Naam. Naam, na kabumbu ndo hilo limeanza, wakianza Azam FC wenye jazi nyeupe, wenye blue ni Ndanda, isije kukuchanganya kwa sababu Azam FC mara nyingi wakiwa nyumbani huwa wanavaa jazi za blue. Sasa hii blue bahari walovaa ni Ndanda, walovaa nyeupe na socks za blue ndio Azam FC. Kwa usije uka kwa haraka haraka Jody. Azam akiwa anatafuta wafanye jambo na jaribu shuti la mbali la cheza vizuri golikipa Ali Mustafa Mtinge anatoa nje, ni kona. Lakini Ali Mustafa Mtinge akamwambia tulia kijana, ukimwona nyani mzee uje ukakwepa mishale mingi, sijafungwa. Inapigwa ndani ndefu huku kwenda nje. Jaribio alilofanya Richard Jody. Nzuri sana ile kwa Jody. Jody kageukia kwenye wengi, anawekwa chini. Sulemani alishaomba pembeni huku. Yakubu cheza golikipa anakwenda nje kona. Uzoefu nao unasaidia, shughuli ingekuwa nyingine. Tumbukiza kona ndani kule, kaa uzuri Ndanda. Buskangwa Jody. Jody tumbukize na kuzuiliwa njiani. Domayo Ndosha Omar Ramadhani Isa Daga anaitupia mbali kule kwa Donald Ngoma ndani ya box. Ngoma line 2 toka Mbeya, Credo Mbuya yeye anasema alichokiona ni goal kick. Kigi Makasi wanapata kona Ndanda mwa timu wakatoa watu wengi, jaza ndefu ndani huku kona ile, goal kick. Sure boy batulia ndani kule kumtafuta Donald Ngoma. Wakiro tumbukiza ndefu ndani huku Jody, goal kick. Alipata nafasi ile ya free header Richard Jody, alikuta amedundiza karibu zaidi na yeye. Dakika 20 zimekwisha kuondoka mpaka sasa, 0-0. Tanguliza watu nzuri ile Donald Ngoma anaingia kwenye box, Ngoma cheza nzuri, goalkeeper Ali Mustafa Mtinge alikuwa anakokota kule Samuel John Mauru, lakini bado Ali Mustafa Mtinge Anaendelea kuonyesha ukomavu wake langoni. Ngoma ndege zinachongwa na Bruce Kangwa. Ameingiza ndani huku. Cheza Mtinge. Ngoma. Mudathir anaibadilisha upande kule. Sure Boy anaongezea mwendo kule kwa Bruce Kangwa. Kangwa anaipigiza chini chini, inaondolewa. Kigi kaiomba pembeni huku watu wamo wamekuja. Wengine na wenyewe wakirusha mechi live huku ana Idi Selemani Nado. Jody ametoa pembeni huku mtafuta Bruce Kangwa. Kangwa anaitumbukiza ndani kule. Bado nafasi ile. Sure Boy. Sure anatanguliza chini chini kwa Mudathiri na ikosa. Idi Nado kwenda nje. Kona. Lango la Ali Mustafa Mtinge liko kwenye hati hati la sakamwa hilo. Moja kosa kosa ambayo kutawaki kosa jaza nyingine ndani kule, alishadondoshwa mtu huku, muonekana kukasirika Ngoma sasa. Kabumbu ndo hivyo, lazima ukabwe. Kutoka kwa Samuel John. Nafasi ile tafanya nini? Ngoma naweka kwenye nyavu baada ya kumkaba kwa muda mrefu na vifaulu vidogo vidogo vya hapa na pale. Ye yule mdogo mdogo anawauliza tu, sijui ni wagongee ukwaju au ni wagongee maji ya uhai. Wanatangulia Azam FC, Donald Ngoma akiwatanguliza. Iliwachukua zaidi ya dakika 31, lakini mashabiki wameingia, unaweza kusema wamekuja na baraka kutoka Bulawayo, wamefika na mambo yanabadilika, scoreboard imebadilika. Alitoa vibaya ile beki Samuel John ambaye mara zote alikuwa akitembea na Ngoma, ikamkuta Donald Ndombo Ngoma. Wakati huu hakuwa na cha kufanya, hakuangalia kama Batezi alishakuwa naye kwenye timu ya Yanga wakacheza pamoja, hakuangalia hilo, aka kumbukumbu zake sawa. Tipua tipua tetema wewe. Akitoka hapa ndo anaenda nyumbani, tangu ametoka Bulawayo. Wameingia jioni hii moja kwa moja uwanjani. Hao ndo mashabiki wa kweli. Imewekwa pembeni kwa Donald Ngoma. Mwendo anao. Je, ndani kuna nani? Natumbukizwa ndani kule. Kona. Ameona isiwe tabu akaamua kutoa nje. Ndiye. Kona. Bruce Kangwa. Tumbukiza ndani huko. Cheza goalkeeper. Jody Dali Ela Richard. Anaingia kwenye box, Jody anatumbukiza ndani kule. Kona nyingine. Paulo Maona angaliwa tu. Wameanza kona fupi Azam. Bruce anaitumbukiza ndani kule. Bado inazagazaga Yakubu, bado nafasi nyingine inawekwa ndani ya nyavu. Ndani ya Mo. Beki ambaye alikuwa na muda mrefu akiuguza majeraha. Sasa sijui na yeye kawagongea ukwaju. Ameweka goli la pili Daniel Amoah. Kona ilianza fupi tule na Jody Ela. Bruce Kangwa akaitumbukiza ndani. Mpira ukaka unadunda dunda hauna mwenyewe hivi. Mashambulizi kule mbele walikuwa mabeki wote wakati Yakubu pamoja na Dani. Azam akaenda kupumzika na magoli mawili kibindoni kwa ajili ya kujipanga kuja kwenye kipindi cha pili. Alipiga Yakubu ile, lakini alipocheza tu Ali Mustafa Mtinge akakutana ndani ya Mo akaumalizia tu. Kato unakuta tayari unasiagi nini, afu na parachichi tena lipo pale unapakia na kwenda tu. Ni mapumziko kabumbu hili uwanja wa Chamazi Complex. Ndanda akiendelea kuwa na hali ngumu. Michezo minne iliyopita wana alama tatu tu, wamefungwa mmoja na kutoka sare mitatu. Huu ni mchezo wao wa tano mpaka sasa. Wakati wa mapumziko wameshapigwa mbili. Naam, kutoka Bulawayo wameshawasili mashabiki wao moja kwa moja mpaka uwanjani.
Wamekuja kumalizia shughuli hapa alafu ndo waende majumbani. Moja kati ya vitu vichache sana kuviona kwa mashabiki. Huo ni mfano wa kuigwa kwa mashabiki wa timu nyingine. Fanya jambo jema sana mashabiki wa Azam FC. Hawakutaka kupitia nyumbani, wameamua kuja uwanjani moja kwa moja. Ndio hivyo tena mapumziko. Mimi ni Pascal Kabombe na hapa Chamazi ni mapumziko. Timu ya Azam FC na magoli 2 Ndanda 0. Bado Kigi anaitumbukiza ndefu ndani kwenye lango la timu ya Azam, lakini kaa uzuri. Bado nafasi nyingine, yeye mwenyewe kashindwa kutumbukiza kwenye nyavu. Hakuwa na mtu yote ambaye anambugudhi Omar Hamis Hassani. Efu kule pembeni kumtafuta kijana Salum Chusi. Mchezo ndivyo sivyo. Ametolewa kiungo mkabaji. Kigi tumbukiza ndefu ndani kule. Jaribu tena shuti la chini chini kwenda nje. Mwamuzi atasemaje? Anamwangalia laini wake vipi? Ni free kick au ni nini? Kona uliondolewa na Yakubu, ikapigwa shuti, lakini mwisho wa siku mwamuzi kafanya kilicho sahihi. Wanaondosha Azam. Jodi Nado. Jodi kazuia pasi ambayo ilikuwa inaenda kwa Sure Boy ile bila kufahamu, bila kukusudia. Pigiza chini chini kule, anakaa uzuri Yakubu, anatoa nje. Jodi anaamua kuwapunguza mwenyewe. Jodi anababatiza, anagonga mwamba, inarejea uwanjani. Anaondosha Azizi Sibo. Idi Selemani Ali Idi Nado, Domayo Frenki, Bruce Kangwa. Kangwa rudishwa tena Domayo. Idi Selemani Nado. Mabadiliko, Emmanuel Mvuyekure anaingia pamoja na Chirwa. Donald Ngoma pamoja na Richard Jodi wanakwenda kwenye bench. Ngoma akitoka na goli lake moja alilofunga goli la kwanza kati ya mawili ya leo. Nafasi yake bila shaka aingia Chirwa. Mvuyekure ingia kwenye nafasi ile ya Jodi. Donald Ngoma kwenda kwenye bench. Obrey Chirwa ameingia na Luseke ambaye ni beki wa kati wa Alliance pamoja na Martin Kigi naye pia yuko Alliance. Free kick wanapata Ndanda, si mbali sana japo inaonekana Sulemani Yendo kama amechezewa. Kigi anaweka moja kwa moja, kuna cheza uzuri Mwadini Ali Mwadini. Kazi ya ziada amefanya kuonesha uhodari huo. Kwa Yanga alikuwa anapiga free kick za namna hii, timu moja ya Shelisheli alifunga hivi hivi. Kona imepigwa ndefu sana imekwenda nje. Hata alipokuwa Rolling Stone pia alikuwa anapiga kona za namna, free kick za namna hii. Bulawayo ndani kule. Geuka nayo maridadi sana ile. Nini? Kona. Anageuka nayo uzuri Mvuyekure. Emmanuel. Watu wanatetema tu pembeni kule. Ingiza kona ndani kule, inagonga kichwa, anacheza goalkeeper. Anautoa tena beki. Maona bado. Salala aligonga ile Nado. Kamkuta beki ule ni Saidi Shaban. Kauondosha kwenye mstari.
Boy Wadada, Sure Boy Domayo, Mvuyekure Emmanuel, Mvuyekure kona, alijinyosha Emmanuel Mvuyekure, alituliza moja tunakunjuka bomba lile, lakini Ali Mustafa Mtinge imeanza haraka haraka. Bruce Kangwa tumbukiza ndefu ndani kule, cheza uzuri, golikipa anakamata Ali Mustafa Mtinge. Imeanza haraka haraka. Bruce Kangwa tumbukiza ndefu ndani kule, cheza uzuri, golikipa anakamata Ali Mustafa Mtinge. Haya, Chiki Makasi anawekwa chini, atapata free kick Ndanda. 20 za kucheza kwenye mvua. Jaza ndani kule, ondosha Yakubu. Sasa hapa kama una viatu vizuri utaishia kuteleza tu. Emmanuel Mvuyekure, Bruce Kangwa kwa pita kushoto, mwingine Sure Boy kulia huku. Bruce Kangwa anaingia nao ndani. Bruce na wai goalkeeper anakamata Ali Mustafa Mtinge. Dhidi ya KMC, Mwadui na Singida. Hii ni mechi yao ya tano. Mpaka sasa wako nyuma kwa goli moja. Nafasi nyingine kwa Sure Boy, cheza goalkeeper anakwenda nje. Kona. Kutaka kufanya jambo pale Salom Abubakar Sure Boy Kistuli. Ali Mustafa Mtinge akamgomea. Umeshaanza kona fupi. Mahundi. Mahundi babatizia mtu. Mudathir. Doma anaingiza ndani kwa Chira, lakini kwa bado hajakaa sawa sawa. Na mtu amekumbatiwa Omari Ramadhani. Wanapata free kick si mbali sana. Kama vijana wa Ndanda wataitumia vizuri, inaweza kuwa ni moja ya maeneo mazuri kwao kutafuta chochote kitu. Kigi Makasi. Goal kick. Jaribu shuti la mbali lile likwenda nje. Omari Ramadhani kageuka na maridadi ile. Omari Ramadhani, Omari ndani ya boksi. Ndosha Daniel Amoah. Mahundi. Omari Ramadhani na kujikuta kwenye michezo mitano wana alama 3. Si mwenendo mzuri kwao. Naam. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, alama 3 muhimu zikienda kwa Azam FC. Mwadini Ali Mwadini ambaye ameanza kwenye kikosi cha leo. Dani Amoah ambaye alishindilia msumari wa pili, beki wa kati huyu. Wakati Emmanuel Mvuyekure akipiga dua kushukuru kamaliza salama. Mashabiki Kigoma wanaona kweli sasa kimelipa, na burudani walioitoa imefanya uzuri kwa wachezaji kufanya vyema uwanjani. Wakati Ali Mustafa Mtinge akisalimiana na Domayo, nakumbuka walikuwa wote Yanga. Kati kit manager Jose anaonekana akimnyosha nyosha Mudathiri, inaonekana pengine misuli imevuta vuta. Paul Maona na Mvuyekure akizungumza jambo pamoja na Domayo.
Makocha wa timu zote mbili kuzungumza nao baada ya dakika 90 kukamilika kwenye uwanja wa Chamazi Complex hapa jijini Dar es Salaam, na Ndanda wakipoteza mchezo huu kwa magoli 2-0. Nikianza na kocha msaidizi wa Ndanda FC Shaweji Nawanda. Shaweji, mnapoteza mchezo wa leo dhidi ya Azam, mmeonekana mkikaba sana zaidi ya kushambulia, na kocha Malale 50 ameonekana akiwahimiza wachezaji kukaba zaidi ya kucheza. Plani yenu ilikuwa ni nini?
Ya kwanza sisi kitu kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Alafu tulikuwa na game plan. Unajua Azam ni timu kubwa, Azam inacheza kwa mipango. Ukikurupuka Unaweza ukapoteza sana. Kwa hiyo tulikuwa na game plan, ndio maana tulikuwa tunakaba sana, tunashambulia kidogo, tulikuwa tunafanya counter attack. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa.
Omar Ramadhani, Hussein Javu pamoja na kapteni walionekana kabisa wameshindwa kuivuka ngome ya Azam FC. Mlikuwa hamna plan B ya hilo?
Ya, plan B ilikuwepo kwa sababu sisi tulikuwa na game plan, ndio maana tukaingiza watu wengine ili waweze kwenda kusaidia. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa, lakini wamepambana, tunawapongeza.
Shukrani sana.
Asante sana.
Shaweji huyu akizungumzia mchezo ulivyokuwa katika upande wake na wamepoteza dhidi ya Azam FC. Naungana na kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC Etienne. Etienne, mmepata matokeo wa pili mfululizo kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara. Unazungumzaje mchezo kiujumla?
Kwanza nashukuru Mungu kwa kupata pointi tatu tulizihitaji, tuko nyumbani, alafu na pia tulihitaji kuangalia kuwa the spirit inaweza kurudi tena kwenye ligi na kuendelea kucheza kuperform vizuri. Tumeona kuwa muunganiko kwa kweli umeanza patikana kwa sababu sisi tumeita kama pre-season yetu, tulikuwa ndani kwenye hii mashindano, kwa hiyo kikosi kinaendelea kuzoeana, tunaendelea kupata mbinu nyingi na gisi mechi ziko karibu, kwa hiyo tunahitaji kuwa na hiyo muunganiko na watu kuelewa cha tunahitaji.
Nafasi mnazozitengeneza ni tofauti na nafasi ambazo mnazipata. Mmepata magoli mawili lakini mlikuwa mna uwezo wa kupata magoli zaidi ya mawili. Tatizo liko wapi? Au ndio kwenye swala la muunganiko?
Hapana, kwanza ukiona timu inatengeneza ni kitu kizuri kwa sababu ni mfumo mzuri na vijana kweli wanajitahidi, wanajitoa. Ni sisi kuendelea kuwaamini, kuendelea tena kucheza na imani kuwa huku mbele naona kama kuna kitu kina create in the team ni kizuri, spirit ipo na imani kuwa tutafika kweli.
Unafanya mabadiliko ya Dodge pamoja na Ngoma, anaingia Chirwa na Ima. Nini ambacho ulikitazama, kwa sababu muunganiko wa kwanza ulikuwa mzuri tofauti na kipindi cha pili jinsi ulivyokuwa?
Hiyo ni ya kiufundi, tutazungumzia kiufundi.
Shukrani sana.
Asante.
Makocha hawa wa timu zote mbili wakizungumza nami, jina langu ni Masudi Ramadhan Lihenye, kwako Pasco Kabombe kuhitimisha matangazo haya.
Nimekupata uzuri sana Masudi Lihenye, dakika 90 zikimalizika hivyo kwa Azam kuibuka na ushindi mtamu tu mnono kwenye ladha ya ukwaji wa magoli 2-0. Azam FC magoli 2, Ndanda 0. Mimi Pasco Kabombe, mshike mshike nafuata punde.